Hii ni Bongo Trend na tumetembelea leo Ilala kwa ajili ya kumtembelea brother wetu Chidi Benz. Hii ni baada ya kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Na bro Chidi, mambo vipi?
Safi sana.
Uko poa?
Yaani niko poa.
Pole kwa alokukuta kwanza.
Hapana, sio kama imenikuta, ni kitu tu nimekiona kinaendelea kuwa cha kawaida wakati sio cha kawaida. Sio kama eti kimenikuta. No, mimi niko okay. Silalamiki kwamba eti labda jamani sina pesa nimeibiwa. Ah, ah. No, no, no. Nimesema ni kwa ajili ya kizazi hiki cha huyu anayeangalia sasa hivi na anayesikiliza sasa hivi. Kwa hiyo unayejiona wewe pia unaweza ukawa na mtoto baadaye, ama una mtoto hujui atakuja kufanya kitu gani, kazi gani, sekta yoyote ile, iwe serikalini, iwe wapi, binafsi, mziki, yani kumaanisha some few things tunatakiwa tuziweke clear. Yeah, ndio hicho chokiongelea. Dunia unajua imepagawa. Shetani yani amekuwa ni shetani haswa. Kwa hiyo vitu vingi ni havichukuliwi vya msingi kwa sababu ni vya msingi. Vile ambavyo sio vya msingi ndio vinachukuliwa msingi. Kwa hiyo lakini tupunguze vichache vichache hivi tuviweke sawa sawa kawaida. Kwa hivyo yeah, mimi niko okay tu. Kuna watu wengine unajua wanakuja kwenye mtandao na kujibu, dunia bwana, mtu ushapoteza mambo, ushapoteza vitu vyako, maisha ushachezea nini, unakurupuka tu. No, don't talk like that. Tena haswa kama mwanamume, umeelewa sijui, you don't talk like that. Ukiona kitu mtu kaandika pale ambapo sio akaunti yako, sio ndugu yako, sio mtu wako, sio nani yako, uona akaunti yako haijui wala husiki, inawezekana hata mjaombana urafiki, hakujui, umjui, wewe ndio umetoka ulikotoka, umeona mitandao, kuona Rashid kaandika something pale, well you just go to umeelewa sijui, that's bad, umeelewa? Kwa sababu unaweza kuja kuona kitu very serious na ukajiongelesha tu. Lakini kuna tabia siku hizi ya wasanii na watu wa media kadhaa, entertainment, kumiliki aina ya watu kadhaa na kuwaweka sehemu fulani wamjibie vitu vyake ama mambo yake ama vitu ambavyo vitaka yeye kuongea. Tabia hiyo iko, wasanii sijui kama wanasema, washaanza kusema, lakini tabia hiyo ipo. Yaani msanii fulani kuchukua watu kuwalipa, nyinyi kaeni hapa na simu na kuwekeni MB na nini na nini kila kitu. Mtakuwa mkiingia, mtu kanisema tu mimi njano mbaya, njano mbaya. Nyinyi mnakuwa blue ndo nzuri, baba baba. Nyinyi mnasema hivi, na nini mbaya, na nini mbaya. Nyinyi sema hivyo wanafanya karibia wasanii kibao. No, mimi kwanza sipendi mitandao kiukweli. Wanafanya karibia wasanii wote wengi mno ambao wanaelewa dunia na mambo ya mtandao. So ukiona mtu kakudiss, kakutukana, kakupinga, usipagawe. Ujue ni mmoja kati ya wendawazimu ambao wamewekwa kwa ajili ya kufanya kazi fulani na kupinga kitu fulani. Uwe ni mtu fulani akiambia ukweli. Si umeelewa? So ni ujinga tunaulea kwenye mitandao huu na watu wanavyoonekana, msanii fulani kachoka, sikaishiwa, mimi kafanya nini, sikafanya nini, unaongea maneno mengi mabovu mabaya, alafu kumbe inawezekana umekalia hela yangu, unajua. Yaani ulipokaa matako pale chini kuna hela yangu chini inawezekana. Umeelewa sijui? Alafu huko mdomo ule unaongea. Baba baba baba, lakini huko umekalia hela yangu. Jambo kwamba sasa mama nichukue, umeelewa sijui? Of course mimi nishakuwa na maisha fulani sio mazuri hapo kati ya matatizo. Yeah, so sijui jui hizi mambo, umeelewa? Na sio kosa kujua hizi vitu. Kwa sababu hapo mastaa wakubwa tu tena wa dunia ya mbali huko na ashughuliki na mambo ya mitandao. Si umeelewa? Na anapata pesa sehemu nyingine na maisha yanaendelea. Sio kosa. Issue ni kwamba wewe if una understand huyu ni Chidi, ni msanii mkubwa ambaye amefanya kazi sana nzuri, amesaidia, ameshauri, amenini, amefanya vitu vingi, si ndio, vya msingi. Mimi nampenda Chidi. Kama vile anavyomshauri Chidi sasa hivi piga goma fulani gumu. Wewe piga ma hip hop tu. Pia naweza kwenda kumshauri ngamba Chidi, sikiliza, hii mitandao yako, akaunti zako unazo? YouTube account yako iko wapi? Hii hapa. Hebu naomba password yako. Umeshatoa pesa? Hapana. Hivi nini? Hapana. Chidi hivi unafahamu kuhusu mambo hivi? Ah, sifahamu bro. Sio mshamba. Kwa sababu mimi sifahamu hayo mambo, lakini naweza kuandika muziki nikachana nikapaa kwenye stage watu 800,000 wakanishangilia. Wewe unaweza? Huwezi. Unaweza tu mtandao. Kwa mimi mjinga, wewe una akili. Baadaye unaonekana wamepagawa machizi. Watu wanalewa. Mambo ya madawa, madawa wanavuta karibia everybody. Mtu ambaye anajijua mimi am clean na situmii madawa, sihusiki na madawa, mimi niko tayari. Aje mimi ananiambie, baba mimi sivuti madawa Chidi, wala situmii madawa. Aseme. Karibia everybody anavuta madawa. Kila mtu atumii madawa. Why watu like certain people wanna create groups kusema kumwambia huyu anafanya madawa, huyu anafanya madawa. Why? Watu wanakufa kufa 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 tunao. Watu wanashindwa kuelewa. Watu wanakufa kufa, watu wanakufa wengi, watu wanazimika wengi, watu wanakaa kimya wengi. Watu wamekufa. Mimi nikaa na msanii katika muziki star kabisa, nikamuuliza Video fulani ya msanii inapigwa, akasema vipi unamwongeaje mdogo wetu? Akasema Chidi mdogo wetu anafaa vizuri sana sana, lakini kitu anachokifanya ni kwamba amefanya mchezo anaojua yeye. Watu wote wamekufa Chidi, wasanii wote wamekufa Chidi. Hujastuka hiyo? Naambia by the way, I was just thinking about it. It's like kama nao simsikii mtu akitamba, ukienda ba huku unasikia hiyo hiyo, huku hiyo hiyo. What's going on? Akaambia Chidi watu wamekufa. Chidi, like watu hawagundui, watu hawaoni Chidi, kwa sababu watu washazoeshwa kusikia jambo hili wafuatishe jambo hili, lakini Chidi watu wamekufa from nowhere, yani the Feruz wamekufa, yani wasanii wengi wamekwenda, the Malo, the nani, the nani, yani wasanii wengi wamekufa, wamekufa.
Lakini Feruzi ametoa ngoma juzi.
I don't, simaanishi Feruz, namaanisha wasanii wengi wamekufa, wamepotea, wamezima. Hata sijui kuhusu Feruz kutoa ngoma. Nandy, she was doing good. But now Nandy na maskini naye anaanza anakufa, anasikia Zuchu Zuchu.
Sababu kubwa?
It's something, vitu vinaendelea chini ambavyo watu hawavishughulikii, watu hawaviangalii, watu hawavifanyii kazi, wanang'ania tu jambo moja, jambo moja, jambo moja, jambo moja. Wakichaguliwa wale watu wanaochaguliwa kwa hilo jambo hilo, twenzetu. Wakichaguliwa watu wa jambo hilo, jambo hilo, twenzetu. Hao wengine wenda wazimu, hao kwenye mchongo mchongo. Wakichaguliwa jambo hilo hilo, twenzetu. Kujua Chidi Benz yuko wapi, Juma Nature yuko wapi, nani KR Mula yuko wapi, Kalapina yuko wapi, nani yuko wapi? Anamtuma yule, yule anayetuma yule, yule anayetuma yule achukue wale. Maskini Mungu ana lawama mama yetu. Tugawane hizo hela tofauti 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 tofauti. Tugawane hizo dili tofauti tofauti. Sio sisi Nyerere sio na nani na nani hawa issue ya nyanya. Nani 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 hii ya kitunguu yako pia. Hii ya katani pia. Maskini hii pia. Hawa tena pia. Na wanachukua na Bongo Movie na madada gani sijui mabinti gani pia. Na nini pia. Kesho mnicheke mimi. Chidi Benz ana kitu kaishiwa kafanya nini? Ndili kila siku nyinyi pia sisi tunaombea mfe siku moja wote pia. Wakaenda wote. Usiniambie na mimi nipo. Msiba wapi kwanza tukazike na nini na nini? Pilau nini biriani, msiba huu lazima biriani huu. Kila mtu anachota chake. Si ndio? Tutaombeana dua mbaya. Hello, it's not like you uncheke mimi while I'm here na tunagawana gawana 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 gawana. This is everything, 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 everything. Tukija kwenye kazi, Chidi njoo. Simama. Man, why imefanya hivyo? Msie mgo ajisifu sana, ajisifu nini mimi, msichekelee vitu mnavyofanya kwa kila siku nyinyi, kila siku nyinyi, kila siku nyinyi. Na watu wengine wana familia. Msie msema Diamond sasa huku. Diamond unajua anaua kila mtu, anamfinya kila mtu. Diamond hataki, Diamond anataka bega. Diamond anafanya sawa. Sawa man. Kwa sababu enda wazimu wajiweka wao kila siku. Wao kila siku. Na ni hamna chochote wanachofanya cha maajabu. Ni wao kila siku. Huku baadaye unasikia complain Diamond bwana anafanya yeye kitu yeye tu. Anatoa video 9, anatoa nyimbo 15, yeye featuring Zuchu, yeye peke yake, Zuchu featuring yeye, Zuchu peke yake, Diamond peke yake. Yeye mwache afanye, mwache afanye.